Kwamba shirika la kitaifa linaloshughulikia vita dhidi ya mihadarati NACADA limepeleka kampeni dhidi ya dawa za kulevya katika kaunti ya Nakuru na pia kuwafahamisha wakazi umuhimu wa amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Kupitia kwa mpango wa Sauti Yetu, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Victor Okioma amesema shirika hilo limechagua kaunti 10 ambazo zitakazotoa uhamasisho kwa vijana kuhusu mihadarati ya madhara ya vita vya uchaguzi. Tuweze kupata taarifa hiyo.
And today we are here in Nakuru to meet the young people, particularly the leaders of the youth in this county. And the purpose for the meeting is basically to engage the young people and to encourage them to maintain peace as we go into the general elections, which is scheduled on the 9th of August. A difference of opinion and political persuasions. There are those who will be excited by wheelbarrows, others will be excited by Azimio, others might be wanting to pick a president who will allow them to smoke bangi. Have this kind of competition. There are some people who give our youth money to disrupt meetings of their opponents. Others give them money to ensure that they do not hear any different opinion from theirs. And the unfortunate thing is that the young people are the ones who are used for this kind of political related violence and conflicts. So we decided that we engage these young people.
Naibu Spika wa Bunge.